Sema vipi? Haya, kaka ameshafika. Eh? Na waangalia wale wanajua kusoma Biblia zao na wale wameziweka wazione kama sinema. Zinapata vumbi. Ukiona Biblia mpya, Mkristo mchafu. Ukiona Biblia safi, yaani Biblia chafu, Mkristo msafi. Biblia safi, Mkristo mchafu. Biblia chafu, Mkristo msafi.
Kwa maana Mungu ni mfalme wa dunia yote.
Aha.
Mwimbieni sifa na muonyeshe ufahamu.
Aha. Aha. Haya, rudia tena.
Kwa maana Mungu ni mfalme wa dunia yote.
Aha.
Mwimbieni sifa na muonyeshe ufahamu.
Aha, ngoja basi. Haya, soma ile. Mama anaelewa kile mimi natafuta. Hebu soma.
Enyi watu wote, Zaburi 47 aya ya kwanza.
Haya, enyi watu wote. Aha.
Zaburi ya 47 aya ya kwanza.
Aha.
Watu wote pigeni makofi.
Nani kasema hivyo? Nani kasema hivyo? Haya, endelea mama.
Msifuni Mungu kwa sauti za shangwe.
Msifuni Mungu kwa nini?
Kwa sauti za shangwe.
Zaburi 47 mstari wa kwanza. Nafurahi lakini sijafurahi sana. So kama sijafurahi sana inamaanisha baba hajafurahi sana. Zaburi 47 mstari wa kwanza. Nasikia furaha furaha kidogo. Kwa hivyo wacha tuende tena. Zaburi 47 mstari wa kwanza. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Basi niwaibie siri kabla hatujakaa pia chini. Kuna jambo linahusiana na kupiga makofi. Kupiga makofi, sisi hupiga makofi kwa kupongeza. Zaburi 47 mstari wa kwanza. Zaburi 47 mstari wa kwanza. Mungu asikie dua letu. Leo niko na mambo nataka tuzungumzie kwa undani, kwa sababu jana tulikosa nafasi, leo Mungu ametupa nafasi. So mimi nataka ushike masikio yako yote mawili, sema Bwana Yesu, masikio haya yanaenda kusikia neno lako. Wacha neno lako lipasue moyo wangu, nisikie yaliyo ya ndani. Sitaki tu yanayonenwa na mtumishi, bali pia nisikie unayoyanena kwa ndani, yale yanahusu maisha yangu, yale yanahusu uhai wangu. Niingia ndani ya moyo wangu, nibadilishe, nione uhuru na nitembee katika njia ya uhuru, maana umesema nami, nami nikasikia sauti yako na moyo wangu ukapona. Ekelea mkono kwa kichwa chako, sema Bwana Yesu, njoo ndani yangu, akili yangu ibadilishie, nipe mawazo ya juu, nishinde mawazo ya chini, ili nitembee kwa mawazo ya mbinguni. Nena na moyo wangu na mawazo yangu yakuelewe. Ekelea mkono kwa kifua chako. Bwana Yesu, na moyo wangu unaokutamani sana ukae ndani yake kuanzia siku ya leo. Mimi napenda kufanya mambo tofauti. Hili ndilo dua langu, nifunze nami nitaelewa, niongoze nami nitakufuata, nipende nami nitapendeka. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Zaburi ya 47 mstari wa kwanza. Zaburi ya Mungu. Karibu tusikize neno la Mungu. Haya, asante sana, karibuni sana kiti. Wacha tuende tukaanze. Na wale ambao mnahitaji bado vipimo, mkashiriki pale nyuma, dada zetu wako pale watakuwa wanatuhudumia. Karibuni kiti. Wanasemanga Waswahili wako na wanazungumza kwa haraka, lakini mimi hujihisi kama mimi huzungumza kwa speed sana. Ni kweli ama si kweli? Mimi nadhani huzungumza kwa speed. So mkijihisi nazungumza kwa haraka na pengine Kiswahili changu kinawapa chenga, mnaniambia tu nini, punguza nini? Punguza speed ya maneno, sawa? Kwa sababu wakati mwingine mimi nikiingia tu kwa system ninaweza toa maneno kwa haraka. So mimi na hayo nafahamu. Kwa hivyo mkijihisi ninakimbiza maneno na pengine maneno yanawapita, unainua tu mkono, mimi sitajihisi uchungu, nitaona unaniambia nitulize na nitapunguza speed. Tumeelewana? Sawa sawa? Haya, so mimi nitaomba sasa nitajaribu kuzungumza kwa polepole bila speed hata kidogo, lakini speed itakuja tu. Mimi najua tu speed tu itakuja. Ndio hali yangu hiyo. Jana tukaanza na tukazungumzia kwamba Roho Mtakatifu atakuja, atatupa nguvu na tutatabiri. Sema nitatabiri. Sijakusikia, nitatabiri. Kama kuna jambo ambalo sisi kama Wakristo hatulitumii ni kutabiri. Na Roho Mtakatifu haji ndani ya maisha yetu kwa kutulia peke yake. Alafu nimeona wale wengine. So haya, nilikuwa wapi? Nilikuwa nasema kutabiri ndio haitumiki sana. Na wale wanatumia wanatumia vibaya. Wacha nikuje tena. Hali ya kutabiri haitumiki, na wale wanaitumia wanaitumia vibaya. Prophecy. Na sisi katika kanisa wakati huu, vipaji zikitumika vibaya, mara nyingi viongozi wakuu wa kanisa huwa wanaanza kwenda kinyume na vipaji. Ni kweli ama si kweli? Vipaji. Nashukuru sana. Sawa sawa. Dakika moja. Si niombee yote. Haya, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, utubariki sisi na kinywaji tunaenda kupokea, kituletee uponyaji na hali zote za afya zikaweza kurudi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kwa jina la Baba. Sasa mnaweza kunywa, so msingojee maombi mengine, sawa? Tangu jana mimi nishapenda. Jana nilipata nguvu kabisa mpaka leo hata sijasumbuliwa na tumbo, lakini bado sijamaliza shughuli ya tumbo. Tumbo zote leo hazitoki hapa kanisani. Naelewana? Kwa jina la Yesu tumbo ina tumbo zote zina ugonjwa wote wa tumbo hautoki hapa. Tunafunga wakfu hii area yote na tunatangaza ni madhabahu matakatifu, na kwa hivyo hali zote za ugonjwa wa aina yoyote, migongo, kifua kikuu, sijui tumbo, kichwa, chochote kile kinaishia hapa. Hapa ndio mwisho wa magonjwa kwa jina la nani? Yesu Kristo. Magonjwa tunakwambia hivi, ukitoka mlango ule hautufuati. Sema amina. Hautufuati. Sema amina. Sema haunifuati. Ugonjwa haunifuati wakati wowote kwa maisha yangu. Mimi nitakula chumvi mzuri, ndio hii chumvi. Hii ndio kuzeeka yetu, kukula kachumvi kazuri, sio kukula chumvi ya mauchungu, si ndio? Haya, tuendelee ama tusiendelee? Haya, safi. So nilikuwa nazungumzia kutabiri. Kabla sijaingia kwa somo ndani, mkaribie. Nashukuru nyinyi mnakaribia. Haya, kutabiri ni hali ambayo ni bado ni kipaji cha Roho Mtakatifu ambacho kimetumika si vizuri, kimetumika vibaya. Na ningependa niseme hivi, Viongozi wa kanisa hawana wasiwasi. Na tuelewe hivi, hali ya uongozi wa kanisa pia ni kipaji. Tunaelewana? Uongozi wa kanisa ni nini? Ni kipaji. So wakati wowote kipaji kimoja kinazidi kile kingine, basi pale Mwenyezi Mungu anashuka na anaadhibu. Sema anaadhibu. Wakati vipaji vinatumika vizuri, Mungu anashuka anazidisha. Sema anazidisha. Tunaelewana? Hata kwa nyumba, kuwa mume ni kipaji, kuwa mke ni kipaji. Yeyote kipaji cha mwingine kikiharibia kile kingine, adhabu. Wakati wote vipaji vinatumika vizuri, kinafanya nini? Kinainuliwa. Ndio unaona mume na mke wakiishi vipasavyo, inakuwa zawadi yao ni kubarikiwa na watoto wanaishi vipasavyo. Mke na mume wakiishi visivyopaswa, nao pia mnanyoroshwa. Unakuta sasa watoto walevi, watoto vichiriku, wamekuwa na vituko na sarakasi, haupumziki. Maana ni adhabu ndo inashuka. Nikirudi ama nikirejelea kipaji cha prophecy ama kutabiri, iko na matumizi yake ambayo yanafaa kuzingatiwa kila wakati unapotumia kipaji hiki. Ukikitumia vibaya, adhabu. Na ningependa niseme hivi, ukisoma, muwe waraibu wa kusoma Biblia. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, usome pia Chronicles, sijui Chronicles kwa Kiswahili ni nini, wa kwanza na wa pili, na pia Wafalme wa kwanza na wa pili,
Mambo ya Nyakati.
ziko story nyingi sana mzuri mzuri. Na kuna story kulikuwa na hawa maprophets ama manabii ambao kweli kwa hakika walianza kwa njia ya kimungu, lakini wakarudi wakawa kwa sababu ya kupenda kubarikiwa wakawa na unabii wa uongo. Na Mungu anakuja anawaadhibu wote. Na hata iko manabii ambayo walitembea na umungu kabisa, lakini pia wakatumia kipaji cha Mwenyezi Mungu kwa ubaya. Tuseme kuna wakati mmoja sijui watoto wakawa wanamtania ni sijui ni Elisha, wanamtania wanasema mzee kipara, mzee kipara, akasema sijui wanaitwa bear, mama ndio anaelewa hii Kiingereza yangu. Mama niangalie bear kwa Kiswahili. Bear zile za kule kwa sehemu za baridi baridi.
Hiyo ni wanaziita bears pia.
Sijui inaitwa nini? Dudu, sijui
Dubu.
dubu.
Yale mabea watoto wanapenda kuchezea.
Nadhani ni dubu, si ndio? Sasa haya ni tuseme mnyama hatari. Sasa dubu. Sasa wale dubu wakatoka kichakani wakakuja wakala wale watoto. Maana walienda kutania mtumishi wa Mungu, akakasirika, akawalaani. Dubu wakatokea, na pale si sehemu ya baridi, wakawala wale watoto. So hata neno la Mwenyezi Mungu lasema msiwanyooshe mikono vidole watumishi wa Mungu. Mimi mwenyewe nimeshaona kwa maisha yangu, mtu akinikera na niende nikiwa naomba na uchungu, hasara inakuwa kwa yule mtu. Mpaka nimejifunza siku hizi, nimekuwa najishika na ama najaribu sana nisiwe mwingi wa kukasirika. Maana nimekuja kugundua kwamba hata kwa hasira tu nimekasirika, Mungu ananyorosha. Mungu ananyorosha, nikajua sitakuwa nikikasirika. So mimi kidogo nakuanga hivi ndivyo nimeelezea mke wangu kwamba mimi nimemwandikia cheki ambayo nishasinyaa. So sinyaa nimeweka. Unajua ukipewa cheki na imewekwa sinyaa inamaanisha wewe unaandika pesa zile unataka, si ndio? So akitaka kusafisha akaunti yangu anaweza kusafisha. Sasa lakini hiyo cheki ni ya msamaha. Yaani nishamwandikia, yaani makosa yote wewe kabla hujayatenda nishayasamehe. Kabla hujayatenda nimefanya nini? Nimeyasamehe. Ili asijihisi kwamba mimi ninapandisha sukari, ninapandisha chumvi. Hapana. Hata nikikasirika nimejifunza. Maana mimi nimezaliwa na baba ambaye alikuwa mwingi wa hasira, na alikuwa na react haraka haraka, na alikuwa anachapa hata mama. Mimi nimekuwa kwa familia, nimeona mangumi na mateke zikirushwa.
Na wazazi, na nikwambie tu hivi, kama mama uko hapa, baba uko hapa, tafadhali usiwahi fungua mdomo kumkaidi mwenzako wa ndoa mbele ya mtoto. Mimi nawaambia tu hivi, yanauma mtoto sana. Mtoto anajihisi hajui afanye nini, aende upande wa nani. It is not, isiwe, si vizuri mtoto kuwa anachagua aende upande wa baba ama wa mama. Si vizuri. Mtoto ni wa wote, ni wa baba na ni wa nani? Tusifanye watoto wachague, lakini mkilimana mangumi na mateke, si mnanifanya mimi kama mtoto nichague? Naona mama anaumizwa, naenda upande wa mama, na pengine ni kweli ni mama ndio alikosa, lakini maana mi naona anaumia, si nitaenda upande wake? Alafu nichukie baba, hiyo pia si inaniletea mimi laana. Tusiwe watu wa kupigana mzozano. Mimi nawaambia hivi, mkichumbiana mtoto alikuweko? Acha niulize swali tena na mnijibu. Mkichumbiana mtoto alikuweko? Sasa basi mkizozana asikuweko. Hivyo hivyo ulimtafuta ukamchumbia kule nje, mumtafute hivyo mkagombane. Mwambie hii tunaenda huko nje ndio tugombane, sawa? Sisi tuende huko. Tupatie watoto wetu nafasi ya kuchagua ndoa bila kusikia hawataki ndoa yenyewe. Sisi siku hizi unajihisi hata hutaki ndoa, maana uliona baba na mama wakikulana mangumi na mateke. Wewe ukifika wakati, mimi wacha niwaambie, mimi nilikuwa nimetaka kuwa padri. Kwa nini? Kwa sababu nilijihisi ukipenda mtu unamchapa. Kwa sababu si niliona baba alichapa mama kila siku. So mimi nilidhani kwa akili yangu ya kitoto kwamba ukipenda mtu unamfanya nini? Na kwa sababu mimi nilijihisi sitaki kupiga mwanamke, nikawa sitaki kukua. Ni wakati nilikuwa naenda kwa ushirika ndio niingie, Mungu akawa ameniponya moyo wangu, akatoa ile historia mbaya kwa kichwa changu. Wakati nilipona, nikamrejelea Mwenyezi Mungu, na wakati nilimrejelea akaniambia, wewe mwito wako sio huo, mwito wako ni ndoa. Unawaambia ndoa tena? Aise. Akaniambia wewe utampiga, wewe umepona. Na kwa hakika sijawahi nyanyua huu mkono wangu. Nilitabiria mkono wangu, nasema mkono wangu, wewe ni wa kupeana baraka peke yake. Nikisikia hasira imenipanda mimi hurudisha mkono nyuma hivi. Maana nini? Mtoto wa babangu, na mkono unaweza fanya kazi ile baba alifanya. Hata pombe ndivyo tulielewana na pombe. Nilisema pombe, mimi nimezaliwa na mlevi. Nikikukunywa kutaharibika. So pombe niwache, niendelee na safari yangu. Ili tusianze kuingia. Na leo nataka niwafunze tu, wacha nimalize tu mambo ya utabiri alafu tuingie ndani. Niwafunze ngome ambazo huwa zimetukaba. Ili leo mkitoka hapa mmepata funzo la maisha. Sio funzo tu ya leo, funzo la maisha. So wacha nimalize mambo ya kutabiri. So kipaji ni cha kutabiri, lakini sisi kuna uraibu ama kuna vile Mwenyezi Mungu anatuhitaji tutabiri. Ya kwanza katika kutumika kwa utabiri ni kutabiri mambo yaliyo mema. Wewe sio Isaya, wewe sio Hosea, ili uende ukitabiria watu kutakuwa na tsunami, sijui kutakuwa na mtikisiko wa ardhi. Wewe si nani amekupa hiyo kazi? Nani kakupa? Uende ukitabiria watu utakufa, utanyongwa. Kama kuna mtu amekupa hiyo kazi, basi jifute hiyo kazi. Jifute hiyo kazi. Usijipe kazi ambayo haiko. Kitu ya kwanza ya utabiri ni mambo yaliyo mema. Hebu mwambie jirani, sikiza jirani yangu, mwambie sikiza jirani. Kuanzia leo ukisikia nikikutabiria, nakutabiria mema tu. Na si utimize, tabiri mawili matatu mazuri, tabiri haraka. Tabiri. Tabirie mazuri. Tabiri. Mnajua kwa nini Mungu alimtuma Roho Mtakatifu? Ili Roho Mtakatifu akiwa huko ndani anakuchokoza mwenyewe, anakuambia chenye unafanya ni kibaya. Sio ametuma mtu akuje kukuambia. Ikifika anatuma mtu ni kwa Kwamba hakupredict. Sawa sawa. Haya, sasa ya pili katika kutumia maneno ya prophecy ama kutabiri ama unabii ni kwa sababu ya kuelekeza. Kuelekeza, directing kwa Kiingereza, kuelekeza. Maana pengine njia hii unapitia sio mzuri, unamwambia badili, enda hivi. Haumwambii wewe utakufa bure kabisa, sijui. Hapana, unamwelekeza tu, unamwambia ile njia ipasavyo ni ile. Sijui kama mnashika tofauti. Wacha niwasaidie, njoo kaka. Haya, njoo mama. Umeona kwamba mama hii njia amechukua haiendi Karagwe, na njia ya Karagwe ni hii, na mama anataka kwenda wapi? Anataka kwenda Karagwe. So umempata pale, mama anaenda njia ambayo haiendi Karagwe. Sasa wewe unafaa kumsaidia, utamsaidia vipi? Umeelewana? Amemwambia unaenda njia mbaya. Ati mama, hiyo njia haifai, hiyo njia ni mbovu. Hapana, wacha wewe tu mweleze njia ni gani. Haya, nendeni mkakae, wapigie makofi wanapoenda kukaa. Sijui kama tumeelewana. Kuna watoto, mtoto akianguka mtihani, mjinga wewe, pumbavu, sijui nini, bure kabisa, mjinga kama mama yako, vitu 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 vitu, unasemeza yule mtoto. Wewe wamsemea njia mbaya ama unawaelekeza njia mzuri? Maneno ya unabii kutamkia hali halisi zikuwe hali za kimungu ama hali wewe ungependa kuiona ikifanyika. So tumesema sisi tumejifunza mambo ya unabii, na kila Mkristu ana kibali cha unabii, na hivi ndivyo mimi pia hujua, na niwafunze pia ya kushika watu wezi wa unabii. Mwizi wa unabii, ukipewa unabii na Mungu hajakuwa akizungumza na wewe ndani ya moyo wako, tembea, usisikize. Hali yote ya unabii inafaa kuwa tayari. Nimewaambia Roho Mtakatifu yupo ama hayupo? Mbona tukae ni kama hayupo? Kwa ajili Roho Mtakatifu yupo na sisi tungali tu wa nyakati za neema. Kuna wakati neema itaondoka, wakati Roho Mtakatifu ataondolewa na kanisa itaondolewa, basi ule wakati hakutakuwa na neema. Lakini sasa hivi neema ipo na Roho Mtakatifu yupo, na akiwa yupo, yale maneno angependa uyatimize tayari anakuwa mwenyewe ashaanza kuzungumza nawe. Pengine ni wewe haujakuwa mraibu wa kuelewa sauti ya Mwenyezi Mungu ama maelekezo ya Mwenyezi Mungu ndani yako, lakini huwa anazungumza na wewe. Kwa hivyo akikutumia mtumishi wa kweli wa Mwenyezi Mungu akunenee, mara nyingi utayasikia yale anayoyasema si mageni. Yakiwa ni mageni, hapo ndo unajishuku kidogo, unarudi mwenyewe unasema nitaomba. Usimtukane, tumesema tusitukane watumishi. Unasema nitafanya nini? Nitaomba. Na ukienda katika hali ya kuomba, kama ni ya kweli Mungu atakuwekea, kama si ya kweli hatakuwekea. Na asipokuwekea usijitukane ama ujionee dharau ati mimi sijaelewa. Hapana, wewe bado mtoto wa Mwenyezi Mungu. Mungu akiwa na haja ya kukuelekeza atakuelekeza. Mimi nikijifunza kusikia sauti ya Mungu, unajua vile nilijifunza aje? Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu, namwambia wewe si unajua jinsi ya kuniongelesha. Wewe wacha kuniongelesha ikuwe ni kazi yako. Mimi niko na shida ya kukusikia. Kwa sababu na tatizo ya kukusikia, wacha iwe kazi ni kwako wewe kujua vile utanizungumzia. Na ilinisaidia sana, maana sikuwa na ile hali ya wasiwasi ama stress Mungu anizungumzii. Na ukweli mimi nilipata kujua sauti yake baadaye kabisa. Hata nilikuwa nimeingia kwa utumishi miaka kadhaa, ndio nilianza kujua Mungu hufanya hivi, huzungumza hivi. Sikuwa nafahamu. Mimi nilikuwa nafanya tu utumishi, nilikuwa natayarishanga masomo yangu kwa neno la Mwenyezi Mungu, basi nachapa injili. Baadaye ndio siku hizi kidogo Mungu akaanza kunifunza polepole, akanielekeza, nikaanza kumuelewa. Nami sasa siku hizi naweza jua hapa ni yeye, hapa ni yeye. Lakini bado sijawahi fika mahali pa kuringa ati amenifanyia we, hiyo hapana. Wacha tu niseme ya kawaida.
Roho Mtakatifu anaweza kuwa ameshuka na hafanyi kazi. So kuna vizuizi vingi. Mimi kizuizi kile nataka kuconcentrate nacho ni kwa sababu nilizungumziwa kitambo, nataka niwe nimekisema kabla sijaguza vizuizi vingine vyote. Nataka unisomee mtu yote atafika Isaiah 51, 51, uanze mstari wa kwanza. Isaiah 51 mstari wa kwanza. Ukifika pale naomba ukanyanyuka utusomee.
Sijakuelewa.
Isaiah, inaitwa Isaiah. Isaya 51, anza mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu hapo.
Isaya. Isaya sura ya 51 aya ya kwanza hadi ya tatu. Mnanisikia? Mwenyezi Mungu asema hivi: nisikilizeni enyi mnaotaka kukombolewa, nyinyi mnaonitafuta mimi Mwenyezi Mungu. Utazameni mwamba mlimochongwa, chimbo la mawe mlimochimbuliwa. Mkumbukeni Abrahamu babu yenu na Sara aliyewazaa nyinyi. Abrahamu alikuwa hana mtoto wakati nilipomwita, lakini nilimbariki na kumfanya kuwa na wengi. Mimi Mwenyezi Mungu nitaufariji mji wa Sioni, nitaparekebisha mahali pake pote palipoharibika. Nyika zake nitazifanya kama bustani ya Edeni, majangwa yake kama bustani ya Mwenyezi Mungu. Kwake kutapatikana furaha na shangwe, na nyimbo za shukurani zitasikika humo. Mstari wa tatu.
Umefikisha mstari wa tatu. Hilo ndilo neno la Mwenyezi Mungu.
Neno la Bwana.
Haya, umesikia alipoanza ni mwamba. Hebu hapo kwa mwamba, rudia tu hapo kwa mwamba, mstari wa kwanza kwanza.
Mwenyezi Mungu asema hivi: nisikilizeni enyi mnaotaka kukombolewa, nyinyi mnaonitafuta mimi Mwenyezi Mungu. Utazameni mwamba mliochongwa,
Mwamba mliofanya nini?
mliochongwa.
Hakuna jambo mpya chini ya nini? Chochote kinachokutendekea kwa sasa kiliwahi kutendeka. So tukiweza kujua mwamba uliotokea tutaelewa. Na ndiposa unaona hata Mungu anawaambia katika mstari wa pili, mwangalieni Abrahamu baba yenu na Sara mama yenu, alikuwa tasa. So anawakumbusha mahali Kukombolewa ama ukombozi, huwa lazima tufunze mambo yanaitwa milango ambayo shetani anapitia, kwa sababu tukikufunza huu mlango ni upi, kesho yake utaufunga. Ni kweli ama si kweli? Na shetani atakuondokea. So milango isipofunzwa, hata pepo afukuzwe, yule mtu hajafundishwa kufunga milango. Keshoe shetani, imeandikwa katika Luka kwamba shetani akifukuzwa huwa anarejea, anavizia vizia ile nyumba alikuwa anaishi, binadamu alikuwa anaishi ndani yake, akiona ndani yake hamna mtu mwingine, yani hamna Roho Mtakatifu, hajamjaa, anaenda anasema, juzi nilifukuzwa, ngoja nirudi. Anaenda anatafuta wengine 7, wanarudi ndani. Hali yako ya pili inakuwa ngumu sana kuliko ile ya kwanza. Kumaanisha wakati tunakuja kufukuza mapepo mara nyingine tena, wale watumishi watafanya kazi mara 7 zaidi. Mimi nataka hivi, msitupe kazi ngumu. So tutafunza milango na mtafunga milango yenyewe, na kazi ya kufukuza mapepo itakuwa kazi rahisi. Kufukuza mapepo haifai kuwa kazi ngumu. Unajua Yesu alikuwa anafukuza mapepo vipi? Mtu anakuja hapo, anagaagaa, anasema mwana wa Mungu, mbona umekuja kututesa? Mwana wa Mungu anamwangalia, nyinyi ni kina nani? Anasema Legion. Anasema basi, wanamuomba tutupe kwa nguruwe, sisi hatutaki mambo mingi. Anawaambia basi endeni, na pepo zinatoka. Sasa hizi za kuzagaa zagaa hapa tunapiga hapa kazi, mnatupatia kazi mingi na hujanunua lunch. Tufunzane vizuri, watu waelewe, wafunge milango, si ndio? Sema Bwana Yesu, nifunze milango ambayo nimefungua, niyafunge na pepo wote waniondokee kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Watu wazuri nyinyi, jipigieni makofi. Haya, so mwamba tuliochongwa, mahala sisi tumetoka kwa kama binadamu ni mahala Mungu, Adamu na Hawa walitoka. Adamu na Hawa walitoka kwa nani? Yeremia 1:5 inasema nalikujua kabla hujatungwa mimba kwa nalikujua, si ndio? Na in fact inaendelea kusema na nikakuteua kuwa nabii. Sisi tunawazungumzia unabii hapa. Yeremia 1:5 inasema nalikujua kabla hujatungwa mimba na nikakuteua kuwa nini? Nabii. Kwa hivyo wewe ni nabii kutoka uzaliwe kwako. So Mungu alikufahamu. So wewe, ya kwanza unafaa uelewe ni kwamba wewe umetoka kwa Mwenyezi Mungu. You are not a product of just baba na mama yako. Wewe si tu wa baba na mama yako. Wewe umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Tumeelewa mpaka hapo? Lakini majukumu ya kuendeleza kizazi ilipewa nani? Mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu na nani? Na Hawa. Wakapewa majukumu ya kufanya nini? Kuendeleza uzazi. Mungu akaenda mapumzikoni, akasema mambo ya kujaza ulimwengu nyie. So angalia hapa watu wa kujaza ulimwengu, unaona? Hawa watu hawa. So lakini niwaulize hivi, mnafikiria shetani hakuyaona haya? Mnafikiria shetani hakusikia haya? Aliyasikia ama hayakusikia? Aliyasikia. Na ndiposa unaona wakati majukumu alipatiwa Genesis chapter 1 ama Mwanzo mstari wa 28, hapo ndio kuna majukumu. Majukumu yenyewe yako mstari wa 28. Mmoja yao ni kuujaza ulimwengu. Wakati walipewa hiyo shughuli hivi, shetani akajua, mtaniona, mtanijua. Nani amewapatia majukumu? Mungu. Na mimi mtanijua. Ikifika sura ya 3 akawawahi. Ni kweli ama si kweli? Hebu uliza jirani yako, wewe tangu uokoke uliwaiwa baada ya siku ngapi? Muulize tu, baada ya kuokoka shetani alikukamata siku ya ngapi? Unajua Wakristo hudhani akiokoka shetani amemwacha. Oh, hakuna kitu kama hiyo. Wakati unapata wokovu hivi, shetani anajua wewe ni adui nambari 1.
Sijui kama nirudie tena, nirudie tena. Hata mtoto mdogo kama huyo amekaa karibu na wewe hapo, kizazi chake kiko wapi? Akimkaidi mama, yeye na kizazi chake wanamkaidi mama. Nirudie. Asipomtii baba, yeye na kizazi chake hawafanyi nini? Hawatii. Kumaanisha tabia zako ni zako na kizazi chako. Ni mpaka kizazi chako kitakapozaliwa na kikue, kiwe na nafasi ya kujichagulia, ndio posa wanaweza kujing'atua kutoka minyororo ya wazazi. Mnielewe, si ati hakuna njia ya ukombozi. Uko ukombozi upo, lakini lazima wewe mwenyewe ukajielewa, ukajua mimi nimeitwa na Mwenyezi Mungu kupitia njia hii. Pengine mzazi wangu yeye hakutii na mimi sikutii nikiwa ndani yake. Kwa hivyo mimi pangu najiombea msamaha, Mungu akaje akanisamehe kutotii kwa mzazi wangu, nami nakubali na kuweka wakfu na Bwana wangu Yesu Kristu kwamba mimi ni mtiifu. Kwa hivyo kuanzia sasa mimi na kizazi changu tutakuwa watiifu. Ndio maana Yoshua akasimama akawaambia wana wa Israeli, mimi nimewapa kuchagua, lakini mimi na familia yangu tutamtumikia nani? Tunaelewana? Ili leo tunapokombolewa kutoka mwamba tuliotoka ndani yake, tusije tukarudi pale. Maana ukitolewa ni hivyo. Abrahamu alitolewa ile mji wazazi wake walikuwa wanamuomba mwezi na wanaomba jua, akaambiwa toka Abrahamu unifuate. Akaenda mahali asipopajua, akajifunza jinsi mpya ya kumhisi Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, na kwa hiyo njia mpya akashika imani na akapata imani ya kuponya mpaka mke wake utasa, na wakazaliwa mtoto anaitwa Isaka. So wewe ukisikia maneno ya Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, unaenda kukombolewa wewe na kizazi chako chote, ili tuelewe kwa ukweli. Maana leo Mungu anasema angalia mwamba uliochongwa. Na sasa wacha nianze kuchunguza mwamba uliochongwa. Si tumeelewa mwamba ni wazazi wetu. Wewe umewahi kukaa ukajiuliza tabia za mamangu, tabia za babangu zilikuwa zipi? Kutojiuliza haitakusitisha kutopata tabia kama hizo. Kwetu wanasema mtoto wa nyoka, sijui kama kwenyu ni hivyo hivyo. Alafu kuna nyingine ya kimombo, an apple does not fall far from the tree. Yaani parachichi halianguki mbali kutoka mti wake, tunda linaangukanga tu chini ya mti wake. Ni kweli? Sasa mara nyingi umewahi ona mtoto mama anaona mtoto wake ameanza kushikwa na tabia kama zake akiwa mdogo, anakuwa hachapi mtoto tu, anajichapa kwa mtoto. Anachapa ile tabia, lakini ni yeye anajichapa, maana anakumbuka hii tabia tu mtoto wangu anaye, mimi nilikuwa nayo, na sasa mtoto wangu amekuja kunichukua. Ananiletea mimi tatizo. Unakuta tabia ile ile, maana usipoziba ufa. Na mara nyingi maisha yetu ya ukubwa ama tukishakuwa wakubwa, inakuwa ni kazi ya kujenga ukuta, maana ufa haukuzibwa, shida haikutatuliwa. Wakati mwingine kuna magonjwa, na hata mtamuuliza Daktari Sara pale, kuna magonjwa ambao husambazwa kifamilia. Kama kuna saratani ambazo ni za kifamilia, unakuta bibi alifariki kansa hiyo, mama akafariki kansa hiyo, mtoto pia pale mjukuu ako na saratani ya aina ile. So unakuta zile ni magonjwa ambazo zinatembea katika familia. So unaangalia wengine ni kisukari, wengine ni kukimbizwa na damu, ama ni damu kukimbiza mtu huanga ni gani? Hiyo ya high blood pressure. Ni moyo kupiga sana. So unakuta kuna magonjwa yanatembea kwa familia. Na mimi najua familia moja pale Kenya, ndugu yangu pia anawafahamu. Sasa familia ile wako na karibu Wote wako na ulema fulani, wote wametoka kwa hiyo familia wako na huo ulema. Mimi niliona mmoja wao nikafikiria ni tukio lisilo la kawaida. Wakati niliitwa kwa familia yao, nikakuta sio mmoja, karibu watu sita hivi kwa hiyo familia wako na huo ulemavu wa aina hiyo moja, kumaanisha ni hali ambao iko katika ile familia. So kwa ukisema mwamba uliokolea, wewe umetolewa mwamba gani, unafaa pia uangalie, uchunguze familia yako kiafya, ujue ugonjwa gani unatembea katika hii familia.
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 nasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashuhuda au mashahidi wa Kristo, kwenda kushuhudia kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Maana yake Yesu Kristo ni Mungu, anaweza kuokoa, anaponya, anafanya mambo yote mazuri. Lakini pia nguvu nyingine ya Roho Mtakatifu ni nguvu ya utajiri. Sawa? Sema nguvu ya utajiri. Na neno la Mungu limeandikwa pia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Tumkumbuke Mungu anayetupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Sawa? Tukasema pia kuna nguvu ya uponyaji, afya, uhai na uzima. Mungu anaachilia. Kwa anaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ya uponyaji, uhai na uzima. Ni mapenzi ya Mungu uwe na afya yako. Amen. Uwe mbali na magonjwa. Lakini pia Mungu anaachilia nguvu ya ulinzi. Nguvu ya ulinzi. Sema ulinzi. Amina. Na Mungu anatuahidi katika, labda nianze kuchambua kidogo tu na dakika kama 10. Nguvu ya kwanza ambayo nataka nizungumzie, nguvu za Roho Mtakatifu ya kwanza, pia ukiachana na zile ambazo nimezungumzia jana ya kumshuhudia Kristo na ya utajiri pia kwa nafasi kidogo, lakini leo nitaongeza nguvu nyingine. Mojawapo ni nguvu ya ulinzi. Sema ulinzi. Zaburi ya 91 ni mfano mkubwa ambao Mungu anaonyesha jinsi gani atakulinda. Anazungumzia mwana wake au mtoto wake ambaye ni mimi na wewe. Kwa Mungu anasema atakulinda. Kifano Zaburi hiyo hiyo 91 mstari wa 11 anasema kwamba mstari wa 7, samani, mstari wa 7 anasema kwamba ugonjwa wa hatari hautokupata, hautoingia katika boma yako, hautoingia katika nyumba yako. Tunapozungumzia nyumba, tafsiri ya kawaida ni nyumba kama nyumba, si ndio? Lakini tafsiri pia ya kibiblia, mwili wako ni nyumba, sawa? Kwa Mungu anasema, kwa lugha ya Kizungu anatumia neno pandemic. Unajua neno pandemic ni ugonjwa wa hatari, ni ugonjwa ambao unakuja kwa msimu, kama sasa hivi ugonjwa wa corona, sawa? Kwa Mungu alishaahidi kiujumla, hajasema ugonjwa akaweka jina moja tu, kwa sababu Mungu alitambua kuna magonjwa mengi yatakuja. Ndio maana Mungu anasema atakulinda na ugonjwa wa hatari. Lakini pia anasema atakulinda japokuwa watu 1000 kushoto na kulia wataanguka, lakini wewe hautaanguka. Mungu anasema pia mabaya hayatakupata wewe. Mfano mwingine wa ulinzi, Mungu anasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 7, japokuwa watakusanyika kuja kukushambulia kwa njia moja, watatawanyika njia saba na kuangamia. Lakini pia Zakaria 2:5, Mungu anasema yeye mwenyewe atafanyika ukuta wa moto kukuzingira. Tunaelewana? Mungu atakulinda yeye mwenyewe. Ziko ahadi nyingi sana ambazo Mungu anasema juu ya ulinzi. Kwa hiyo leo tunataka nikimaliza kufundisha kidogo au kuhubiri, nataka tuombe pamoja nguvu ya ulinzi. Wangapi wanatamani kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya ulinzi? Amen. Mungu atakulinda kiroho na kimwili. Mambo ya kuota ndoto mbaya, unaota sijui ndoto ya kutisha, ndoto zisizoeleweka, usiku unateseka, ni kama unakabwa, hiyo yote unasahau kuanzia leo, kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wako na kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Ninapokea, sema napokea.
Havieleweki. Nitazungumzia zaidi hiyo katika nguvu ya utajiri. Lakini Mungu atagusa pia chochote ambacho unafanya. Ni mapenzi ya Mungu ustawi, ukue kutoka katika kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Si mapenzi ya Mungu ufilisike. Si mapenzi ya Mungu usumbuliwe na chuma ulete. Si mapenzi ya Mungu upate hasara. Si mapenzi ya Mungu uwe maskini. Ni mapenzi ya Mungu ufanyike kuwa tajiri. Kwa maana neno la Mungu limeandikwa katika Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 7. Anasema yeye alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Mwambie mwenzako ni mapenzi ya Mungu wewe uwe tajiri. Na mimi natoa unabii huu katika jina la Yesu kwa kila mmoja aliyekopo mahali hapa. Mwakani muda kama huu utakuwa tajiri. Sema ninapokea katika jina la Yesu Kristo. Ujue usicomplicate, yani usichukulie mambo ni magumu. Utajiri maana yake uwe na uwezo wa mahitaji muhimu kuyapata. Yaani uweze kula vizuri, ule chakula bora si bora chakula, tunaelewana? Amen. Lakini pia ulale vizuri, hakikisha una kitanda kizuri, godoro liko vizuri, samani, lakini kuna baadhi ya watu unakuta godoro analolalia ni la kurithi, la miaka na miaka. Na wengine kuna magodoro mengine yamebonyea katikati. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anasumbuliwa na mgongo. Sawa? Si mapenzi ya Mungu. Pokea neema kupata godoro zuri na mashuka, uwe na mashuka, uwe unabadilisha hata angalau baada ya siku 2 3 unabadilisha, inawezekana. Amen. Hasa wanandoa jamani, kama mwanandoa huko mahali hapa nyosha mkono. Maandiko Mungu anasema matandiko yawe safi. Anasema ndoa iheshimiwe kwa watu wote. Lakini moja ya kitu kikubwa ambacho anakiheshimisha ndoa, anasema kuhusu matandiko. Jamani, wanawake, hiyo ni kazi yenu. Mimi si kazi yangu, kazi ya mke wangu kunitandikia vizuri. Na wewe nikwambie, wanaume ambao wanaibiwa na wanawake wengine, yaani siku moja akija kuokoka atakupatia siri ya kwamba mke wangu kusema kweli mimi nilikuwa naenda kwa yule mwanamke amenitandikia mashuka mazuri yananukia, amemwaga maua, yale maji aliyosuzia alichemsha iliki. Sasa akianika shuka linanukia iliki iliki, yani mambo mazuri. Tunaelewana? Lakini achana na manukato, yawe masafi, sawa? Uwe na neti, sawa? Uwe na neti. Nguo uwe nazo pia, sawa? Malazi, chakula, vitu kama hivyo. Ehe. Aya, hiyo nguvu ya afya, uzima na uhai. Nguvu nyingine mtumishi wa Mungu ameelezea nguvu ya kutabiri. Ni mapenzi ya Mungu tutabiri. Usicomplicate Iko